Tunaondoka, tunaondoka.
Eh.
Mambo vipi mtazamaji wa 69 Media, lakini pia mfuatiliaji wa The Gossip Table, karibu sana, tunakaribisha. Ni siku nyingine tulivu, tuko hapa ndani ya nyumba, mambo ni lele lele.
Mm.
Hello, mabifu ni mengi, lakini bifu la leo
Ah, bifu la kukata moto.
unajua unaambiwa kuna ile bifu ya nyama ya ng'ombe, sijui kuna bifu ya nyama ya kuku, ndo hii hapa ya leo.
Eh, hasa hii ya nguruwe ama ya nani?
Kiti moto.
Kitimoto.
Fire chair. Kwa sababu kuna mtu kakalishwa kiti moto na unaambiwa bwana, ukiona wapendanao ama ndugu wanagombana, chukua jembe ukalime, ukiingilia tu umeisha.
Kazi unayo.
Karibu sana mtazamaji, mimi hapa ni Sam Baby.
Mimi naitwa Ching the baddest, ndimu mtumbadi baba lao. Ah, mtumbadi hapa nipo mwenyewe.
Hatari.
Una pa kunipeleka. Mm.
Ndibu mkata shombo. Kwenye samaki upo, kwenye broiler upo.
Eh, kwenye mchuzi wa chukuchuku.
Sasa nataka ndimu yako leo ikate kwenye hii kiti moto ya leo.
Ah, hatari. Unajua kitimoto na mafuta sana.
Sasa ndio ndimu inapunguza mafuta.
Mm.
Au unaikata na kamnyweso. Sawa, mtazamaji, vitu ni vingi ambavyo vinaendelea mitandaoni na kubwa zaidi ambayo inaendelea mitandaoni kuhusiana na issue nzima ya Martha Mwaipaja, Upendo Nkone pamoja na Joan wa Martha. Kuna interview ambayo alifanya Upendo Nkone akazungumzia issue yake na Martha Mwaipaja, akasema kwamba Martha Mwaipaja alimpigia simu kuzungumza naye, lakini pia mwishoni akaweka vitisho. Japo natamani sana kusoma yale ambayo ameyazungumza Upendo Nkone, na nukuu alichokisema kwamba aliniambia, endelea kunifuatilia utanijua mimi ni nani, nitakupoteza. Wazazi wangu wenyewe wamenishindwa, wewe utaniweza? Kauli ambayo ni ya kutishiwa maisha. Jambo jingine ambalo limemfanya pia Martha Mwaipaja kujitokeza na kusema kuwa hajawasiliana na Upendo Nkone kwa takriban miaka 9. Hivyo sasa Upendo Nkone yeye aseme ni lini alitishiwa maisha na Martha Mwaipaja. Swala halikuishia hapo tu.
Ndio.
Tunamfahamu Joan. Joan ni mtoto ambaye amelelewa na Martha Mwaipaja.
Eh,
Ni mtu ambaye anamuita Martha mama na wamekuwa karibu hata kwenye kazi za Martha. Utamwona Joan pia yupo kwenye show za Martha, wanaongozana wote. Kwa hivyo ni mama kwake. Joan akaja akazungumza, na hii sio mara ya kwanza unajua Ching Joan kuingilia mabifu ya Martha Mwaipaja.
ndio.
Aliwahi pia kuingilia bifu jingine kati ya Martha na ndugu yake ambaye ni mdogo wake Beatrice Mwaipaja.
Mm.
Tutakuja tutalizungumza hilo pia. Joan alikuja na kuzungumza akimlenga Upendo Nkone na kusema ulichomzidi mama yangu ni umri tu, pesa huna, chochote huna, hata bajaji huna. Sasa sijui anakutishia kwa kipi, hakuna ulichomzidi Martha Mwaipaja zaidi ya umri, na utatoa ushahidi maana hatukuachi. Kwani vipi mnataka kuona Martha Mwaipaja amekufa ndio roho zenu zitulie? 2024 Disemba haijawatosha na kuimba kawaachia pia, ila endapo akipata tatizo lolote ndo atajua kuna mbingu na ardhi.
Mm.
Hicho ndicho ambacho wamekizungumza Joan baada ya Martha na Upendo kuona kama wanarushiana vitu hivi. Nilipofuatilia ile interview inavyoonekana Upendo Nkone Martha kwanza alianza kumpigia simu Upendo Nkone.
Yeah.
Akamwambia mashikamoo, tunahitaji kuzungumza.
Mm.
Upendo akasema sawa.
Ndio.
Baadaye ndo mwishoni Martha inavyosemekana akatoa vile vitisho.
Eh.
Na chimbuko la hili tatizo inasemekana kwamba Upendo Nkone ameingilia issue ya kifamilia ya Martha, mama yake pamoja na Beatrice Mwaipaja ambaye dada mdogo wake na Martha. Sababu pia iliwahi kutokea Beatrice aliwahi kusimama sehemu na kuzungumza kwamba Martha ameitelekeza ile familia, Martha yuko tayari kulea watu wengine ama kuhudumia watu wengine, kwa sababu tunajua Joan ndio mtu ambaye analelewa na Martha, na inasemekana kuna biashara pia ambazo Joan anazo, Martha kahusika, ana maisha mazuri, lakini Martha akatelekeza familia yake, mama yake pamoja na mdogo wake ambaye ni Beatrice Mwaipaja.
Mm. Yeah.
Hii issue ilienda parefu sana mpaka wakawa wanatumiana voice zilivuja kati ya Martha na ndugu yake.
Mm.
Sasa inavyosemekana Upendo bwana kaamua kuingilia hii issue, ndio Martha akaja akaizungumza kwamba wewe ni nani? Mama yangu mwenyewe kanishindwa, utaniweza?
Ndio.
Sasa issue yani bifu limekaa kiinjili injili, kiutumishi utumishi.
Eh.
Tumezoea kuona kina Alikiba, sijui kina Diamond, sijui kina Baba Levo, kina Mwijaku, sijui kina Gachi, kina Yami, sijui kina nani. Sasa hivi Issue imekaa kiutumishi utumishi bwana Ching.
Kikweli issue ni ngumu sana na imekaa kifamilia familia sana.
Kesi ishakuwa ngumu kaka.
Na hii kesi bwana, hii tuipeleke tu kwa mapadri ambao wao ndio watahukumu hii kesi, kwa sababu tumeona hapo kila mmoja anazungumza lake.
Na maaskofu.
Martha yeye anazungumza kuhusiana na kutishiwa, lakini
Martha ndo kamtishia Upendo Nkone.
sasa unapata kuona hapa hii bifu kutokana na Pasaka hii juzi kati hapa, unaelewa vizuri. Mimi nahisi tatizo kubwa litakuwa limetokana kutokana na hii Pasaka ambayo watu walikuwa wanagombania nafasi.
Mtoko wa Pasaka ule ambao dada Kisi na Shushu.
Unajua ukija kwenye swala la event kama la mtoko wa Pasaka, wasanii wa injili sana huwa wanahitaji hizo nafasi, na huwa nafasi zinakuwa zinafinywa, umeelewa?
Ndio.
Na huwa ukizipata ile nafasi kuna hela nyingi sana inaingia. Unajua ndugu zetu hawa kwa upande wa pili, ukija kwenye masuala ya injili, swala la maevent, huwa kuna mkwanja mrefu. Inawezekana hata wasanii wetu pia wakawa hawapati hiyo hela,
Ni kweli.
si umeelewa? So hiyo bifu yao kiukweli kwamba inatakiwa iishe, kwa sababu wanaitia dosari dini. Kwa sababu tunaamini kwamba kwenye swala la dini kila kitu kinakuwa kinatokea chini kwa chini.
Ndio.
Yaani ukiona mpaka linakuja juu kwenye mitandao ya kijamii, na tumeona hapa huyo Masa, si ndio? Alikuwa anazungumza yake, anazungumza kuhusiana na Mwaipaja, ndio alikuwa anazungumza kwamba yeye mpaka kuja kwenye mitandao ya kijamii kiasi kwamba hilo jambo limemkwaza, sio mtu wa mitandao, na kaja sasa kaongea yale ambayo sisi tumeyasikia kama jamii, tukasema inawezekana upande wa pili wa familia ndio yenye matatizo, kwa sababu mpaka mtu kaja kaongea maneno kama yale, anasema kabisa kama mimi, yeye ndo katishiwa amani, si ndio?
Yes. Na sio mtu wa mitandao.
Yeye ndo katoa kitisho
Yeah. Kitisho kwa Upendo Nkone kwamba ukiendelea kunipatia nitakupoteza.
kwa maana yeye anataka ushuhuda
Kwamba nilisema?
na pia yuko tayari hata kwenda kwenye vyombo vya sheria ili liangalie hili swala ni sahihi, aliongea kweli ama sio kweli.
Yes.
Na sisi huwa tunasubiria, unajua bwana, kauli kitoa na kauli ikiwa mbaya, mimi naamini hajatoa. Angekuwa ametoa kauli mbaya yoyote asingekuja kwenye mitandao ya kijamii kuongea vile,
Hatuwezi jua pia. Unajua pia mwizi waga akubali hata kama akikamatwa na ngozi.
au kaongea vile kwa sababu alikuwa na uhakika labda hamna ushahidi wowote.
Hamna ushahidi. Unajua kuna wengine mpaka ukakumbuke kurekodi sio leo. Mfano mimi Chingi naanza kupigia simu hapa na kukuchamba hapo, kumbuke kurekodi inakuwa ni ngumu.
Kuna watu ujue inategemea na moment.
Kama kuna wengine wako fast.
Unajua inategemea na moment mnapoanza anza. Inawezekana tu inawezekana mtu kakupigia simu tu fresh, lakini baadaye akakuchomekea story kwa hii story mbona kama kwa ni rekodi kwa ushahidi.
Ndio.
Unaelewa? Na sasa hivi watu wengi sana wamekuwa na mfumo wa kurekodi, na hasa wasanii hawa maarufu, awe wa injili au wa Bongo Flava. Yaani ikitokea issue yoyote tu, labda kama Mario kampigia simu Chino, so unajua kama kuna kibifu, lazima zile voice zitakuwa za kurekodi zipo.
Watu zinatokaga wapi?
Kwa sababu wanakuwa hawa wanaishi kibifu bifu. Kwa hiyo sasa hivi bifu limehamia kwenye injili. Kwenye familia, naamini hiyo ni familia moja.
Yes.
Ya familia moja, na washafanya matukio mengi kwa pamoja. Sasa sijajua tatizo ni nini, chanzo ni nini kuhusiana na mpaka kuwa kuna vitisho vya aina hiyo, vitisho ambavyo havitakiwi, kwa sababu source yenyewe hatujaijua nini, katukanwa au ndo kutishiwa hiyo amani kwamba bwana hichi unachokifanya sio kizuri, umeelewa, nitakupeleka mahakamani, umeelewa. Sasa hivyo vitu vya kawaida kiukweli. Chanzo chenyewe ni nini?
Si ndio inasemekana Upendo kaingilia ugomvi?
Uogo
Inavyosemekana watu wanavyosema, hatuna uhakika.
kwamba yeye kaingilia tu ugomvi hata umuhusu.
Kwamba yani si unajua ile, unajua issue ya ugomvi kati ya Martha na familia yake, I mean mama yake pamoja na Beatrice Mwaipaja ambaye ni mdogo wake, ulienda viral sana. Vitu vingi sana vilizungumzwa, siri nyingi sana zilizungumzwa. Na hiyo issue pia hata Joan aliwahi kuingilia. Aliwahi kuingilia. Joan anayo tabia ya kuingilia.
Okay.
Ilienda viral sana kiasi kwamba kama Beatrice aliweza kusimama madhabahuni sio kushuhudia akazungumza mambo, na almost watu ambao ni wafuatiliaji mitandao walijua kwamba kabisa kwamba Martha kwao kuna hiki na hiki. Kwa labda yeye Upendo kama mtu mzima akaamua kuingia kuzungumzia kwamba kama ni kweli Sababu ni kuingilia mambo ya kifamilia. Huenda ilikuwa ni sahihi kwa sababu inavyosemekana ni mtu ambaye alikuwa yuko karibu sana na Martha kwa kipindi fulani, japo baadaye wa kuongea. Huenda pia labda hakuwa sahihi kuingilia, hatuwezi jua. Na kwa nini aliamua kuingilia ugomvi wa familia pia hatuwezi jua.
Okay. Mimi nataka kujua kwamba sababu nini mpaka wao wakaja, kwa sababu kama masuala ya familia walikuwa wamalize kifamilia, familia
Na hiyo issue bwana kama vile iliwahi ilizimwa, mbona haikuendelea?
ilishaisha.
Tunashangaa sasa hivi imekuwaje?
Sasa itakuwa kuna kitu kikubwa inawezekana, sababu kubwa ya ambayo inapelekea wao kuja kwenye mitandao.
Ya, labda kuna jambo jingine.
Na tuone, tusubiri tuone, kwa sababu siku zote unaambiwa hakuna ugomvi uliokuwa hauna sababu. Hakuna maneno ambayo kwa hayana sababu.
Sababu.
Umeelewa? Ukiona maneno yametofautiana, huyu anazungumza hili, huyu anamkandia yule, huyu anaongea hivi, inawezekana kuna sababu moja tu ambayo ndo tatizo, na sisi bado hatujajua tatizo ni nini. Tatizo kubwa la wao kugombana ni huyo nani kuingilia kwenye familia? Hapana. Mimi naamini ili kama ningekuwa tatizo hilo Sami, lingekuwa liko tu kwenye chini ya carpet, kwenye kwao kwa wenyewe.
Lakini mpaka vitisho.
Yeye mpaka kwenye mitandao ya kijamii tena tayari tushajua kwamba kuna ugomvi kwenye familia fulani.
Kwa hiyo kitokea mmoja hapa kaanguka, basi kuishi.
Kesi ndio ishakuwa ngumu hiyo. Yaani kesi ishakuwa ngumu.
Na issue ya Joan kuwa anaingilia ugomvi wa Martha hivi ni sahihi?
Sasa yeye ni kama ni mtoto, si ndio?
Kuna wakati unawacha watu wazima tu.
Kama ni mtoto, lakini sasa yeye ni mtoto, naona kwa nini mimi mama yangu apigwe vijembe, apewe maneno, tishiwe?
Sawa, unatumia busara. Unajua Joan ni binti mdogo, sio naelewa vizuri. Mfano kwa mimi yani kama mtu ambaye tayari nimeshakuwa ni mtu mzima, nikiangalia hivi hakukuwa na haja pia ya yani kubishana na mtu mzima kwa staili hii. Huenda angetumia pia busara kama mtoto.
Ndio.
Just imagine Ching uko hapo na umri wako, aje mtoto mdogo, mtoto wa darasa la 3 la 4 aanze kukuambia, nakwambia umkome mamangu. Kwanza mamangu umemzidi umri tu, au babangu umemzidi umri tu, hama unachomfikia si kwa gari, si kwa nini, si kwa kitu gani. Ele ele ele, maneno kama hayo. Ulichomzidi mamangu, si huna pesa, si just imagine. Anakuja mtoto mdogo kama hivyo anakuambia hata kama umekosea.
Hiyo ni miemko ambayo unajua
Kwa hiyo Joan ana miemko. Kwa sababu hata siku alivyoingilia ugomvi wa Beatrice na Martha nayo ilikuwa ni tough run, najua.
ni miemko ambayo kupitia yeye anaamini kwamba atakuwa anamkingia kifua mtu wake au mama yake au mzazi wake.
Ndio.
Umeelewa? So unamkingiaje kifua? Ukiangalia hawa watu ni wote wa dini. Umeelewa? Ni watu ambao mindset zao, imani zao ipo kwa Mungu.
Ndio.
Na siku zote Mwenyezi Mungu huwa anakataa vitu vya haramu, huwa anahalalisha vitu vya halali.
Halali.
Umeelewa? Kwa hiyo hawa hawafundishi jamii kiukweli wanapokuja, kwa sababu wao ni watu wa Mungu na wanatakiwa, unaambiwa samehe 7 mara 70.
Mara 70.
Sasa wao wanaleta ugomvi ambao ugomvi kikawaida ni haramu. Umeelewa? Yaani ugomvi ambao hauna sababu ya, yaani ugomvi, maana tukizungumzia ugomvi ndio ugomvi. Maana pale kutakuwa kuna matusi, umeelewa? Kutakuwa kuna ngumi, maneno ambayo yanayotamkwa pale sio mazuri. Mean that kwamba ndio mnafikia hatua mpaka kupelekana mahakamani na kutoa kauli za kutishiana amani au kutishiana maisha katika mfumo wa miemko ya hasira. Kwa hiyo dada ambaye yeye kama mtoto anataka kumkingia kifua mama yake aonekane kwamba yeye yuko sawa au yeye analeta utetezi, umeelewa, kupitia familia yake.
Ndio.
Sio sahihi. Kama yeye angekuwa anahitaji kuona ili swala linaenda sawa, basi cha kwanza hata maneno ambayo ameyazungumza angeyazungumza maneno yenye busara, yenye kumpendeza Mungu na yenye kuleta suluhu kwenye pande zote mbili.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alizungumza kwa kuchochea ugomvi, umeelewa vizuri. Kwa hiyo na maana yake huyo kazungumza kwa miemko yake, maana yake miemko inaambatana na hasira. Kwa hiyo asingezungumza hivyo, inawezekana hata haya maneno asingekuwa makubwa sana, watu wangekaa wangepoa. Lakini mpaka akazungumza hivyo, timu tayari ishatengenezwa, kwa maana beef pande hizi.
Mbili. Mambo ndio yamekuwa hivyo.
Sawa, issue ndio iko hivyo, na sisi tumekujuza kwa yale ambao ulikuwa ufahamu kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea mitandaoni, ni majibizano kati ya Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili, pamoja na Martha Mwaipaja, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pamoja na Joan ambaye ni mtoto wa Martha Mwaipaja, naye kaingilia hapo kumtetea mama yake. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea? Je, ni sahihi kwamba kwa hawa watu ambao tunaamini wanatufikishia neno la Mungu kwa njia ya uimbaji, pia wanatubadilisha tufate njia ya Mwenyezi Mungu, lakini wao ndio kwanza wameanza kuitumia mitandao kujibizana na kuwekeana vitisho mitandaoni? Wewe kama mfuatiliaji, kama shabiki wa muziki wa Injili, lakini pia mfuatiliaji wa kazi za wasanii na mtumiaji wa mitandao, kwako unaona hii ni sahihi vipi? Kwa upande wa Joan kuwa anaingilia hizi haya maugomvi au migogoro ya Martha Mwaipaja na watu wengine pia inakuwa ni sahihi? Bas drop comment yako hapo na umeitisha sana bwana chini.
Yeah, tukukaribishe pia kwa wadhamini wetu wapya ambao this time around tuko nao bega kwa bega.
Yeah.
Of course Eternal International imekuletea bonge moja la fursa ambayo unaweza ukatumia kama plan B ya kwako. Eternal International kiukweli tunapatikana hapa Kigogo, Dar es Salaam, roundabout hapa, na tunadili afya na kipato.
Ndio.
Kama ushawahi kutengeneza pesa kwa muda mrefu alafu baadaye hizo pesa zikaja zikakata, basi usijali. Nikukaribishe pia kwenye kampuni ya Eternal International ambayo inadili na afya na kipato. Of course, kwenye swala la afya unafanya full body check up kwa shilingi 30,000, na uzuri zaidi kipimo kitaonyesha chanzo la tatizo lako.
Yep.
Ukiwa umesumbuliwa kwa muda gani, tatizo lako limeanza kwa muda gani, na Eternal International itachukua nafasi ya kuanza kutibu tatizo lako. Kwanza ufanye maamuzi ya kwenda kupima, kucheki afya. Maana yake kucheki afya kupitia kampuni hii utajua chanzo la tatizo lako na pia utapata suluhisho la tatizo lako.
Ndio.
Kampuni ya Eternal International kiukweli inatoa fursa pia kwa wafanya biashara ambao wao wameshafanya biashara nyingi lakini biashara hawajafanikiwa.
Yes.
Hapa ni sehemu sahihi, umeelewa vizuri. Kwa karibu kujiunga kwenye kampuni ya Eternal International kwa sababu kuna faida ya afya na kipato. Ya kwanza kwenye kipato, unaweza kupata kipato kwa kila siku na mwisho wa mwezi. Manake leo utamleta mgonjwa wako kumsaidia kuja kupima kwenye vipimo vya Eternal International Full Body Checkup. Vipimo vitaonyesha chanzo cha tatizo lake, kwa maana baadaye wewe kwa 30,000 yako, si ndio, kupitia kadi yangu mimi kampuni itanizawadia shilingi 15,000.
Okay.
Kama mimi nimekusaidia wewe kukuleta kwenye kampuni kuweza kufanya kipimo cha full body checkup. Kwa kampuni, kwa sababu mimi nimekupa elimu, kampuni itanizawadia mimi shilingi 15,000 kama ya nini? Kama zawadi. Ukiacha hivyo, kampuni ya Eternal International ina kila sababu ya kukusaidia. Inatibu maradhi, ikiwa bawasili, ukiwa ni mgonjwa na maradhi ya bawasili kwa muda mrefu, basi fika hapo. Ukiwa na maradhi ya figo, ini, moyo, presha ya macho, pingili za mgongo, matatizo, yani ninamaanisha maradhi sugu yote ambayo wewe uko nayo, karibu kwenye kampuni ya Eternal International, kwa sababu suluhisho la tatizo lako linakwenda kupotea. Na uzuri zaidi pale utakutana na madaktari bingwa ambao wamebobea kwenye swala la elimu la afya pamoja na udaktari pamoja na kukupa zile ushauri. Lakini pia anasema wewe haijalishi uko wapi, kampuni hii iko zaidi ya mikoa 52, si ndio? Hivi mikoa 52 au mikoa si mwisho mingapi? 32
Iko mikoa 32 eh.
mikoa
Ah, 52 mzee.
tumeenda mbali sana.
Naona hizo ni kata na vijiji na vitongoji.
Kwa hiyo namaanisha mikoa 32, si ndio? Ya, kwa hiyo kwenye mikoa yote wapo, ukiwa Arusha yupo, ukiwepo wapi. Eternal International kiukweli inakupa faida nzuri ya kukaribia hapa, na wewe unatakiwa ufike hapa kwa sababu tu ukishafika hapa ndio utajua hii inafanya kazi kiasi gani. Kwa hiyo mimi sina zaidi ya kukutajia namba za simu kwamba ufike hapa, tutakutajia namba za simu. Ukitaka kupata elimu bure, unajua la Sami, wanatoa elimu bure bana.
Ndiyo, naelewa. Unapata elimu ya biashara kabisa. Lakini pia kwa wewe ambaye una ajira na usiyekuwa na ajira, kwa wewe ambaye huna ajira pia tayari ni ajira kwako.
Na kwa wewe ambaye una ajira tayari unapokuwa na muda wa ziada unaweza kufanya biashara hii kwa uhuru kabisa na ukajiingizia kipato chako. Muhimu ni kufika kwenye ofisi zao na kuweza kupata maelekezo zaidi kwa wewe pia mgonjwa, lakini kwa wewe ambaye unahitaji kujiunga na biashara hii. Ukitamani kufika hapa, nambari za simu ndio hizo, utapiga simu, lakini kwa njia rahisi zaidi ni Kigogo Roundabout, jengo ni Richards Corner. Ukifika hapo piga nambari ya simu ama ulizia ofisi ya Eternal, utaelekezwa kwa uzuri kabisa. Wapo ghorofa ya pili pale utakapoingia katika jengo hili la Richard Corner.
Yeah. Namba za simu ni 070711 74 14 00. Narudia tena 0711 0711 74 14 00.
Na kwa uzuri zaidi nambari itapita kwenye skrini pale, utaiona kwa uzuri.
Kampuni, yeah, na itakuwa ni vyema sasa. Sasa kama una changamoto ya aina yoyote ya maradhi yoyote, cha kwanza tunashauriana, kwa sababu sio Tanzania tuna mfumo wa kupima afya zetu
Tunavumilia sana maumivu.
mengi sana. Kwa hiyo tunaukaribisha ufike hapa Kigogo Roundabout, na maana yake utaenda kufanya kipimo cha full body check up, na kama utakuwa hauna matatizo, maana yake utakuwa tayari ushajijua wewe ni mzima.
Ndio.
Umeelewa? Ukionekana una matatizo tayari wewe unaanza kupata matibabu ya kupewa dawa, umeelewa, ili kuweza kufanikisha tatizo lako kwenda kupona tena likawa usiwe na changamoto tena ya matatizo hayo.
Ndio.
Kama una matatizo ya gesi, una matatizo ya pressure, una matatizo ya tumbo, ini, figo, matatizo ya uzazi kike kwa kiume,
Na zile shida zetu zile, nguvu zile na za kike.
nguvu za kiume zote. Kuna wanawake hawajapata ujauzito kwa muda mrefu, au unapata ujauzito unaingia unatoka kwa muda mrefu. Kwa sisi tunasema kampuni Eternal International imekuja kuondoa tatizo lako na kukupa sasa mfumo mpya wa maisha ili unyooke uwe mzima kabisa. Lakini pia je, elimu ya biashara unaijua? Unatengeneza pesa ukijiunga kwenye kampuni kwa shilingi 72,000 unatengeneza pesa kila siku, pesa za kila siku, pesa za mwisho wa mwezi. Sijui unataka nini? Tutakuja kukufahamisha zaidi na zaidi. Kubwa kwamba leo tumezungumzia vitu vingi sana, na hawa ni wadhamini wetu Eternal International, tuko nao sambamba.
Yes.
Lakini ili bifu nadhani linatakiwa lifike mwisho. Umeona kuna mabifu fulani hivi ya kidini.
Bifu, nikajua bifu lako na Eternal. Maana umetuunganisha hapo, ukasema sasa kuna bifu tena kati ya wewe Ching tena.
Na hamna.
Yes, nafiki inatakiwa ifikie mwisho kwa sababu sio kitu kizuri.
Alafu ukiangalia ni watu wa dini.
Yeah.
Umeelewa? Swala la dini bana, ukija kuna hao.
Tunamaliza hivyo.
Ai.